Kulikuwa na ukimya ule wa ajabu jioni ile. Sio ukimya wa kawaida, bali ule unaobeba majibu kabla hata swali halijaulizwa. Tulikuwa tumekaa pale pale kwenye benchi, sehemu ile ile iliyoanza kila kitu. Lakini siku hiyo kulikuwa na uzito. Ayaan alikuwa kimya, sio kimya chake cha kawaida cha utulivu, bali kimya cha mtu anayebeba maneno mazito moyoni. "Zuhura," aliita kwa sauti ya chini, sauti ambayo sikuwa nimezoea kuisikia ikiwa na uzito ule. Nilimgeukia polepole. Moyo wangu ulikuwa umeanza kuhisi kile ambacho akili yangu ilikuwa inakataa kukubali. "Kuna kitu nataka kukuambia," alisema. "Anaweza kisikupende, lakini sitaki kukuficha." Maneno yake yalipenya moja kwa moja moyoni. Nilijikuta nimeshika pumzi. "Ninasafiri," alisema. "Sio safari ya siku chache, naondoka kabisa." Dunia ilisimama. Kwa mara nyingine tena, lakini safari hii haikuwa nzuri. "Unaondoka lini?" Niliuliza kwa sauti iliyokuwa karibu kuvunjika. "Kesho." Neno hilo lilipiga kama radi ndani yangu. Kesho. Sio wiki ijayo, sio mwezi ujao. Kesho. Niligeuza uso wangu haraka. Nilihisi machozi yakianza kujikusanya, lakini nilijaribu kuyazuia. "Kwa nini hujaniambia mapema?" Niliuliza kwa sauti ya chini. Alivuta pumzi ndefu. "Kwa sababu sikutarajia kukutana na wewe," alisema kwa ukweli. "Na nilipokutana na wewe, kila kitu kilibadilika." Nilimwangalia tena, na hapo ndipo nilipoona hakuwa ananionea huruma, alikuwa anasema ukweli, na ukweli huo uliniumiza. Kwa sababu ndani yangu nilikuwa tayari nimeanza kupenda. Nilinyamaza. Sekunde zikawa ndefu. Moyo wangu ukapigana kati ya hofu na ukweli. Nilikuwa na nafasi ya kujificha, kujifanya hakuna kitu kilichotokea, kumlinda moyo wangu, lakini kwa mara ya kwanza sikutaka kukimbia. Nilimwangalia moja kwa moja machoni. Macho yangu yalikuwa yamejaa hisia ambazo sikuweza tena kuzificha. "Nilikuwa nimeapa sitapenda tena," nilisema polepole. Alinisikiliza bila kusema chochote. "Lakini ulipokuja," nikaendelea, sauti yangu ikitetemeka kidogo, "ulivunja kiapo hicho bila hata kujaribu." Tabasamu lake lilikuwa la huzuni. "Mimi pia sikujiandaa," alisema kwa sauti ya chini. Machozi yangu yakaanza kushuka taratibu, lakini sikuyafuta. "Naogopa," nilikiri. Alinikaribia kidogo. "Na mimi pia naogopa," alisema. Kulikuwa na ukimya mfupi, lakini safari hii ulikuwa wa watu wawili wanaoelewana. "Lakini najua kitu kimoja," nilisema. Alinitazama kwa makini. "Hii si kitu cha kawaida," niliendelea, "na siwezi kujifanya kama hakipo." Alishusha pumzi polepole, kana kwamba alikuwa akingoja maneno hayo. "Ningependa kubaki," alisema kwa sauti ya chini, "lakini maisha hayanisubiri." Nilitabasamu kwa uchungu. "Na mimi siwezi kukuzuia." Kulikuwa na ukweli mzito katika sentensi hiyo. Alinyosha mkono wake polepole na kuushika wangu. Safari hii sikuujitoa. Moyo wangu ulikuwa unapiga kwa nguvu, lakini sikukimbia. Tulikaa pale, mikono yetu ikiwa imeshikana, bila kusema mengi, kwa sababu kulikuwa hakuna maneno yaliyoweza kuelezea kila kitu tulichokuwa tunahisi. "Zuhura," aliita tena kwa upole. "Mhm. Usijute kukutana na mimi." Nilitikisa kichwa polepole. "Sitajuta," nilisema kwa uhakika. "Kwa sababu ulinikumbusha kitu nilichokuwa nimekisahau." Alisogea karibu kidogo. "Kitu gani?" Nilimtazama kwa kina. "Kwamba moyo wangu bado unaweza kupenda." Macho yake yalibadilika, yalikuwa na hisia nzito, lakini pia shukrani. Usiku ulizidi kuingia na tulijua muda ulikuwa unakwisha. Kesho ilifika haraka kuliko nilivyotarajia. Siku ya kuondoka kwake nilisimama mbali kidogo. Sikutaka drama, sikutaka ahadi zisizo na uhakika. Alinitazama kwa mara ya mwisho. Hakukuwa na maneno mengi, lakini alisema sentensi moja tu. "Ulinibadilisha." Nikajibu kwa sauti ya chini. "Na mimi pia." Akaondoka, na kwa mara ya kwanza nililia. Sio kwa sababu ya kupoteza, bali kwa sababu ya kugusa kitu cha kweli kisha kukiachilia. Siku zilipita, maisha yaliendelea, lakini mimi sikuwa yule Zuhura wa zamani tena. Nilikuwa nimebadilika.
Sio kwa maumivu, bali kwa mapenzi. Nilirudi pale pale tulipokutana kwa mara ya kwanza, nikatazama sehemu ile ile, nikavuta pumzi ndefu, na kwa tabasamu lenye hisia nzito, nikasema polepole. Niliapa sitapenda tena, lakini nilipomwona yeye, nilijifunza kuwa mapenzi ya kweli hayalazimishwi, yanatokea tu. Na safari hii sikuogopa tena, kwa sababu nilijua hata kama hakubaki, alibadilisha moyo wangu milele.